Tukisalia kwenye muktadha huo huo wa Krismasi, tuangazie usalama sasa, ambapo maafisa polisi wamepelekwa katika barabara kuu ili kuimarisha utekelezaji wa sheria za trafiki. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat anasema baadhi ya maafisa wanashika doria katika barabara kuu kwa pikipiki, huku wengine wakiwa angani ili kuhakikisha barabara ziko salama msimu huu wa sherehe. Leo Lagat aliongoza ukaguzi wa ghafla wa hali ya trafiki katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru, ambapo baadhi ya madereva walijipata kwenye upande usiofaa wa sheria.
Maafisa wa polisi wamesema watakuwa makini zaidi msimu huu wa sikukuu.
As police, as National Police Service, we are going to be on these roads until the festive season ends. We have actually put in a lot of efforts. We have had motorbikes present, we have the NTSA, we have everybody.
Barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru leo ilikuwa chini ya uangalizi mkali ardhini na angani. Aliyeongoza operesheni hiyo ni naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat.
We have deployed even special units like the General Service Units and APS to assist the traffic to enforce the rules.
Siku mbili zilizopita, Wakenya walikumbwa na msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kwa masaa mengi wakielekea mashinani kwa sherehe za Krismasi.
Hapo awali ilikuwa na shida ya gari juu hata ulikuwa unasimama kama 2 hours sana sana ukielekea upande wa Gilgil.
Sasa magari zinapita, ndege ziko juu na chini, magari pikipiki zinapita kama maji mtoni.
Maafisa wa polisi wanatumai kwamba maafisa walioko barabarani na wale wa angani watasaidia kupunguza ukiukaji wa kanuni za trafiki.
We have resolved that all indiscipline and all those who are flouting traffic rules are going to be charged in courts of law next week.
Kundi la mashirika mbalimbali linalojumuisha halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani linaimarisha juhudi zake za kupunguza visa vya ukiukaji wa sheria za trafiki ili kuepuka kutukia kwa ajali kama ile ya Jumatatu kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Mai Mahiu.
So we are checking to ensure compliance. We are checking to ensure that they're observing the required speed limits. We are checking to ensure that they don't carry excess passengers.
Huduma ya kitaifa ya polisi inasema uchunguzi wa hali ya juu umechangia kupungua kwa ajali za barabarani.